إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumemwacha Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam alipewa habari ya kusikitisha inayohuzunisha sana kuwa Binyamin kadhalika vile vile hatamuona tena, amebaki ardhi ya Misri. Ma mawqifu Yaqub? Alitoa mwelekeo gani au msimamo gani Nabii Yaqub? Majibu aliyowapa watoto wake kwa habari hii waliokuja nayo. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam qala liauladihi limadha awdahtum lil'azizi annahu fi shar'ina man saraqa ukhidha jazaa sariqatihi. Aliwalaumu watoto wake akawaambia, kwa nini mumweleze nyinyi mfalme wa Misri kwamba sheria yetu anayeiba lazima achukuliwe abaki mtumwa kwa yule aliyeibiwa mali yake? Kwa nini mweleze habari hiyo? Qala bal sawalat lakum anfusukum amra, akamwambia la'allakum aradtum an tub'idu ibni thani anni, mimi naona hapa lengo lenu mlitaka kumpoteza tena mwanangu wa pili. Hizi ni mbinu zenu na mmeliamua tu hilo rahisi. Sawalat lakum anfusukum amra. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam faqala aina ma qalahu hina ja'u ala qamisi Yusuf. Yaqub akarudia maneno yake aliyosema siku ile hawa vijana walipokuja na kanzu imejaa damu kuthibitisha kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Nabii Yusuf asema, Nabii Yaqub aliwaambia wanawe, fasabrun jamil, mimi sina la kusema, la ajidu siwa sabri, hapa lililobaki ni kusubiri tu, ikiwa mambo yashakuwa hivyo. Kwa hivyo Yaqub tena mara pili yuidu kalimatahu dhatiha, anarudia neno lile lile alilolisema siku zile, fasabrun jamil. Wasabru min al-imani bimanzilati ar-ra's min al-jasad, fa idha dhahaba as-sabru dhahaba al-iman. Subra, ndugu zangu Islam, ni kitu muhimu sana, na subra ilivyo muhimu kwa imani ya mtu ni kama mwili unavyohitajia, yani kama kichwa katika mwili umuhimu wake. Idha dhahaba as-sabru dhahaba al-iman, ikiwa hakuna subra na imani inatoweka. Imani imebebwa na subra, na uchamungu wa mmoja yoyote yule ndani yake kuna subra. Subra ndio imebeba akheri zote. Kwa hivyo anasema fasabrun jamil. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam kisha baadaye akawaambia wanawe, asa Allahu an yatiyani bihim jamia innahu huwa al-alimu al-hakim. Asa Allahu an yatiyani jamia arju min Allahi kulla khairin, kawaambia mimi natarajia mazuri kwa Mwenyezi Mungu na nina imani an yuqirra Allahu aini biruyatihim jamia, Mwenyezi Mungu atanipa furaha siku moja kuwaona wanangu wote.
Allahu an yatiyani bihim jamia. Nabii Yaqub alayhi salam wanawe ambao anawakusudia ni wawili, Yusuf na Binyamin, lakini hapa ameleta kwa wingi, asallahu an yatiyani bihim jamia. Na kuna mwingine aliyeongezeka, kabiruhum alladhi aqsama an la yabraha al-ardha hatta yahkuma Allahu lahu. Rubila alibaki ardhi ya Misri kadhalika. Kwa hivyo amebaki Yusuf, Binyamin na Rubila. Yeye alikataa kurudi kwa babake, asema mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu, ima nirudi na ndugu yangu Yusuf au mimi nitabaki ardhi ya Misri nisionane tena na babangu. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam asema asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Haya ni mafunzo ndugu yangu Muislamu tunayoyaona kwa Yaqub, na wewe uwe mfano wa Yaqub. Mahma ihlawlakat al-ayyam wa mahma dhaqat al-umur wa mahma nazalat ash-shadaid wa mahma ishtaddat al-azamat, fakun wathiqan bi nasri llah, wathiqan bi farahi llah. Katika maisha yako ndugu yangu Muislamu, hata masiku yakawa mazito kwako, mambo yakawa yamefungika, shida zimekuwa nyingi za kufuatana, kadhalika mambo yamekuwa magumu kweli kweli, hujui uende wapi ufanye nini. Wewe kuwa na imani binasrillah, kwamba iko nusra ya Allah. Kuwa na imani bifarahillah, kwamba siku moja itakuja furaha. Hii ni ahadi aliyozungumza Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna alfaraja ma'a alkarb wa anna ma'a alusri yusra. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam ameweka matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atawapata wanawe. Na kauli hii anayozungumza Yaqub, kaannahu wathiqun bihayatihima wa iyabihima, yani ni wazi kwamba Yaqub hajakata tamaa, anaona kwamba Yusuf yuko hai, kwa hivyo lazima atampata Yusuf na Binyamin na watarudi kwake. Kisha anasema innahu huwa al-alimu al-hakim, hakika Allah mimi namtegemea yeye, yeye ndiye anayejua mambo yote na ndiye mwenye hekima. Ya'lamu ma waraa hadhihi al-ahdath, Allah subhanahu wa ta'ala anajua vizuri sana ma waraa hadhihi al-ahdath, kwamba haya matukio yote, dhiki hizi na balaa zinazofuata, siri yake ni nini? Ya'lamu hikmata hadha al-ib'ad, na Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa kumtenga mbali mwanangu Yusuf na mimi na Binyamin. Innahu huwa al-alimu al-hakim. Allah subhanahu wa ta'ala, jumla ya utendakazi wake ni kwamba Mwenyezi Mungu mambo yake ameyaficha. Wayati bikulli amrin fi waqtihi almunasib, Mwenyezi Mungu huyafanya mambo yake wakati wake aliyopanga, na wakati Mwenyezi Mungu akipitisha jambo lake huo ndio wakati unaofaa kabisa. Kwa hivyo Yaqub ameweka imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawe wakarudisha majibu kwa baba yao Yaqub, qalu taftau tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin, wakamwambia baba yetu, tunasikitika sana, malaka la tufariqu dhikra Yusuf, wewe mpaka lini hutasahau jina la Yusuf? Abid Yusuf an balik, muweke mbali Yusuf na moyo wako. Fa Yusuf mausun minhu qad dhahaba walan yaud, Yusuf hamna tamaa tena, tangu alipotoweka Yusuf atapatikana lini na atarudi tena lini? Kwa hivyo baba yetu, la tazalu tadhkuru Yusufa wa tatashawaqu ilayhi, wewe kila siku unamtaja Yusuf na unajipa hamu na kusononeka juu ya Yusuf, hata takuna haraban, Mwisho utakuwa mgonjwa, utadhoofika pamoja na uzee ulionao, au takuna min alhalikin, na ukiendelea la'allaka tamutu asanan wa hasara, baba yetu unaweza poteza maisha bure kwa huzuni, ukafa ukaondoka ulimwengu huu. Kwa hivyo jipumzishe nafsi yako. Yani Yusuf achana naye, hayupo na hataonekana. Haya ni maneno waliowazungumza watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatawalla anhum wa qala ya asafa ala yusufa wabiyaddat aynahu min alhuzni wa huwa kadhib. Yaqub alayhi salam tawalla an auladihi karahatan lima sami'a minhum. Yaqub aliondoka kando na wanao kuchukia maneno walioyasema kwamba asimtaje Yusuf na Yusuf hataonekana, asahau habari ya Yusuf. Yaqub alayhi salam maneno haya tafattaqat juruhuhu almadiya, yani ni kama imetunisha jeraha alizokuwa nazo. Al-Imam Ar-Razi katika tafsiri yake anasema alhuznu aljadid yuqawi alhuzn alqadim alkamil fi an-nafs, linapokuja jambo geni la kuhuzunisha hukumbusha na lile la nyuma. Kwa hivyo Binyamin hayupo, na hawa wanamwambia Yusuf haonekani tena kabisa, usimtaje Yusuf, utamuona wapi? Akazidi huzuni Yaqub, akawaambia wabiyadhat aina, alizuia huzuni zake na akabaki hivyo mpaka mwisho Yaqub akapoteza macho, akawa haoni. Ibyadhat aina, macho yake akawa tena hayana nguvu ya kuona, akawa ana makero Yaqub alayhi salatu wassalam. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tunapata siri kubwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanazuoni anasema inna al-amrada fi hadhihi al-ayyam balaghat haddan ghayra ma'qul, zama zetu hizi za leo maradhi ambayo tulionayo yamefika kiwango, yani huwezi amini, yamevuka kile kiwango. Wala siyama amradh alqalb, wanasema hasa zaidi maradhi ya moyo. Akaulizwa huyu mwanachuoni, limadha, kwa nini maradhi ya moyo yamezidi sana? Qala likathrati alhumum wa kathrati almataa, kwa sababu ya watu kuwa na stress nyingi, mawazo mengi, fikra nyingi na matatizo mengi. Mawazo mengi yanamdhoofisha mwanadamu na huathiri sana moyo wake. Alafu anasema ajdaduna kanat hayatuhum khashina, babu zetu maisha yao zamani yalikuwa ni maisha magumu, hawakuwa na raha tulizo nazo leo sisi. Lakinnahum kanu murtahina nafsan, lakini babu zetu walikuwa na raha, nyoyo zao zilikuwa yani na amani. Kana bainahum almawadda walmahabba walikha wassafa walnaqa wasidqu walikhlas wataawun. Watu waliishi zama za kheri, walikuwa wakipendana, walikuwa na undugu, walikuwa nyoyo zao safi, walikuwa na ukweli na ikhlas, walikuwa wakisaidiana. Wa fi mujtama'ina alhasadu waldhaghinatu walwishad, lakini zama zetu tunazoishi, maskini kila mmoja moyo wake umejaa vifundo, umejaa hasadi, umejaa chuki, umejaa fitina. Wa kullu hadha bil a'sab, na kila maradhi, yani kila unalolibeba, unapobeba hasad, unapobeba chuki, unapokuwa na kifundo ndani ya moyo wako, inaathiri moyo, madhara yanarudi kwako, unaudhuru moyo wako. Na ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu. Mtume anasema katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri mwili mzima unakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kipande hicho cha nyama kikiwa kibovu mwili mzima unakuwa mbovu. Kwa hiyo moyo ukijaa maradhi ya hasadi, chuki, bughdha na watu, basi ujue wewe ndio unakwisha haraka, hata kabla ya yule unayemhusudu, yule.
Unamalizika wewe. Kwa hivyo angalia Yaqub, zile huzuni zilipokuwa nyingi juu ya Yusuf, aliathirika mpaka macho yakapofuka, ibyaddat aina, akawa haoni tena. Na ndivyo utakavyokuwa mgonjwa kila unavyobeba chuki na watu na bughdha, unamalizika yani uhai wako na uenda kuondoka mapema ulimwenguni. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam alizungumza maneno haya kuambia wanawe, yani alibaki katika hali hiyo akiwa na huzuni kweli kweli, lakini Yaqub alayhi salam bado ana matumaini. Tutarudi kwa Yaqub kikao kingine na watoto wake, aliwahusia nini juu ya Yusuf na Binyamin na ndugu yao mkubwa waliobaki ardhi ya Misri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh alikuwa anasema kidogo tufafanue faida na subra kidogo, maanake huwa tusikia tu wanazuoni wakisema subra subra, au ina faida gani ukubwa wake?
Naam.
Na nyinyi wanazuoni lazima tuulize, mtuambie inshallah.
Naam, yani faida subra na faida nyingi, kwa sababu hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeonyesha kwamba imani imegawanyika mafungu mawili.
Naam,
Al-imanu nisfan, nisfun sabrun wa nisfun shukr. Imani nusu moja ni kusubiri na nusu nyingine ni kushukuru. Na imani haitakuwepo ikiwa hamna subra, kwa sababu hakuna ibada ambayo wewe waweza itekeleza bila subra. Ibada yote lazima uwe na subra ndio isimame ile ibada. Na dalili kubwa ya imani ni kuonekana mtu ana sifa ya kusubiri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Umar bin Khattab, alikutana na kundi la Muhajirin na Ansar, akauliza amuminuna antum, akauliza nyinyi kweli mna imani, mumeamini kweli? Masahaba wakanyamaza, wakashangaa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeishi naye, anatujua vizuri, anashaka na kuwa sisi hatujaamini. Umar bin Khattab akamwambia mu'minuna rabbil Kaaba, sisi tumeamini na hapa na Mola wa Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ma alamatu imanikum, nipeni ushuhuda wa kwamba nyinyi mmeamini. Umar bin Khattab akasema nardha bil qada wa nashkuru fi raha wa nasbiru ala al bala. Dalili ya kwamba sisi tuna imani, tunaridhika na alilopanga Mwenyezi Mungu, alilolipitisha Allah, tunafurahi, tunashukuru tukiwa na raha, tukiwa tumepata. Wa nasbiru ala albala, na tunasubiri tukiwa na mitihani. Kwa hiyo dalili kubwa ya imani ni kusubiri. Na katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema man radiya biqada'i wa shakara na'mai wa sabara ala balwai katabtuhu siddiqan wa ba'athtuhu yawm al-qiyamati ma'a siddiqin, mja wangu atakayeridhika na hukumu yangu akashukuru neema zangu akasubiri mitihani aliyompa, nitamwandika jina lake kwamba huyu ni mkweli wa imani, na nitamfufua siku ya Kiyama maa siddiqin, pamoja na waja wangu wako ngazi ya juu imani zao. Wa man lam yarda biqada'i, na asiyeridhika na hukumu yangu, walam yashkur na'mai, hakushukuru neema zangu, walam yasbir ala balai, na hasubiri mitihani yangu nayompa, falyakhruj min tahti samai, basi atoke chini ya mbingu zangu, na mimi sina haja naye. Waliyattakhidh lahu rabban siwai, atafute Mungu mwingine wake asiyekuwa mimi. Kwa hiyo mtu anapoteza subra, amepoteza uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Hana haja na wewe, maadamu wewe wanung'unika siku zote, kila linalotokea kwako si zuri. Kama Mwenyezi Mungu hakupendi, amekuchukia, kuonea, basi tafuta Mungu mwingine ambaye atakuwa rafiki yako, atakuwa mwema, huoni baya lolote katika maisha yako. Kwa hiyo subra ni muhimu sana. Naam.
ndio imetajwa mara nyingi kwenye Qur'ani subra.
Naam, subra imetajwa zaidi ya mara 80